Tabora, karibu Toronto.
Labda jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana mwandishi wa habari kulielewa ni kwamba hilo kanisa linaloitwa Episcopal Anglican Province of Tanzania lina usajili wa muda kwa mujibu wa Bwana Kutta mwenyewe ambaye ndiye mwanzilishi wa hilo kanisa. Nimemsikia mara kadhaa akisema kwamba limesajiliwa kwa muda, wakihimiza serikali kuwasajili. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ni vizuri kwamba lieleweke kwamba wanao usajili wa muda. Lakini pia sio kanisa la Bwana Kutta tu, yapo na mengine ambayo yamejiita kwa jina ya kanisa Anglikana. Lakini alichokisema katibu mkuu katika tamko la kanisa Anglikana Tanzania lililosomwa pale mjini Dodoma, alikuwa akieleza wazi kabisa kwamba kanisa Anglikana ni moja tu duniani, inaitwa Anglican Communion, katika Anglican Communion, na madayosisi yaliyopo hapa Tanzania ni 28. Na kwa hiyo watu wengine wanaojiondoa katika kanisa Anglikana na kuendelea kujiita kanisa Anglikana, maana yake ni kwamba ni lengo tu la kuwagribu akili watu waelewe kwamba ni kanisa lile lile Anglikana, lakini baadaye wataligundua tu kwamba sio lenyewe, kwa sababu ni kanisa ambalo halitambuliwi na kanisa Anglikana duniani, kanisa ambalo halitambuliwi na kanisa Anglikana hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo ni kanisa ambalo ni lenyewe lenyewe tu, kama linao washirika na marafiki huko Ulaya na Marekani na wapi, wanaweza kuwa nao washirika wa namna hiyo, lakini kusema ukweli, kanisa Anglikana katika Anglican Communion ni moja tu ambalo askofu wake mkuu ni Maimbo Mndolwa, askofu wa dayosisi ya Tanga, na maaskofu wake ni maaskofu walio katika madayosisi haya 28. Kwa hiyo vikundi vingine vyote vinavyojiita Anglican kwa vyovyote vile sio Waanglikana, ila tu tungewashauri watafute majina mengine, kwa sababu majina yako mengi. Mtu unaweza ukatafuta jina zuri tu unalofikiri kwamba litasaidia. Najua wakati mwingine majina ni brands, ni kama biashara, eh? Unaweza kutafuta jina zuri ambalo linakuvutia, linavutia watu, ukaliita hilo kanisa lako. Lakini kuendelea kuliita kanisa Anglikana, hiyo ni kuwadanganya watu, kwa sababu huduma zitakazotolewa na makanisa hayo hazitatambuliwa na kanisa Anglikana Tanzania, iwe kipaimara, iwe ubatizo, iwe labda kuwekwa mikono wachungaji, hizo huduma zote hazitatambuliwa na kanisa Anglikana. Na siku watakapoamua kwamba wanarudi katika kanisa Anglikana, maana yake tunawafanyia hizo huduma upya kabisa. Kama alikuwa ni mchungaji wa kanisa hilo, basi tutamuona ni mlei tu, ni Mkristo wa kawaida. Kwa hiyo kama atataka kuingia kwenye process ya wito wa uchungaji, atafanyiwa process upya kabisa. Kwa hiyo labda nitumie nafasi hii pia kuwatahadharisha watu ambao wanaamua kuondoka katika makanisa ya Anglikana na kujiunga na makanisa yanayoanzishwa, waelewe athari yake ni hiyo. Hayo makanisa hayana future, hayo makanisa na tumekishaona yalikuwepo, yalianzishwa zamani, lakini yote mpaka saa hizi tunabaki tunasikia habari zake tu kwamba yalikuwepo. Lakini kanisa Anglikana ni Anglican ambayo ni Catholic na Apostolico, kanisa ambalo limeenea duniani mote, lenye mshikamano mmoja dunia nzima. Toka hapa kenda nchi yote duniani utakuta kanisa Anglikana lipo pale. Lakini hivi vikundi ambavyo vinaanzishwa havina future yoyote. Na ndio maana wakati mwingine wakijimegua hapa kwetu, wakajimegua labda hapa Tabora, watakapokwenda mikoa mingine wanakuta hilo kanisa halipo. Kwa hiyo wanalazimika tu kusali katika makanisa yetu. Na sisi hatuwezi kuwafukuza, wakija kusali katika makanisa yetu tutawapokea, lakini lazima tuwafanyie uchunguzi wa kutosha na tujue kama hizo huduma za sakramenti ya kipaimara, ubatizo walizipata wapi. Kama walizipata katika makanisa hayo, tunawafanyia upya huduma hizo. Kwanza kwamba kanisa hilo lina usajili wa muda, hiyo ni kauli ya Bwana Kutta mwenyewe. Amenakiliwa mara nyingi akisema hivyo, na siku moja alisema kwamba kama angesajiliwa angeweza kuleta maendeleo mbalimbali na nini. Kwa hiyo hiyo ni kauli yake mwenyewe kwamba kanisa hilo lina usajili wa muda. Lakini pia process ya kusajili taasisi zote nafikiri ndiyo process yenyewe ya serikali, kwamba inaposajili haikupi usajili wa moja kwa moja. Wanakusajili kwa muda kwanza kama under probation labda, alafu baadaye wanakupa full registration, wanakusajili. Kwa hiyo sio kwa sababu ya maneno yetu au kauli zetu, nafikiri ni utaratibu wenyewe wa serikali. Lakini tungeweza, kama alivyosema katibu mkuu katika tamko letu la kanisa Anglikana, tungeiomba tu serikali inaposajili makanisa haya iangalie background ya huo usajili au ya kuanzishwa kwa hilo kanisa ni nini, kwa sababu kama sababu ni migogoro, maana yake ni kwamba unaiendeleza hiyo migogoro. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia kwamba je, hii tuisajili itakuwa na manufaa yoyote au tusipoisajili itakuwa na athari gani? Kwa hiyo ni vizuri msajili wa taasisi katika Wizara ya Mambo ya Ndani au analiangalia jambo hili. Kwa mfano, unapotumia neno Anglikana, kwani lazima utumie neno Anglikana kusajili taasisi nyingine? Kwa sababu tayari Anglikana ipo, kwa nini usajili kwa Anglikana? Kwa Kwa hiyo siwashauri kwamba ni vizuri mtafute usajili mwingine. Tafuteni, si hatuwakatazi kusajili madhehebu. Nchi yetu ya Tanzania na katiba ya Tanzania, watu wana uhuru kabisa kuamini wanavyotaka, kuabudu wanavyotaka, ili mradi wasivunje sheria za nchi, lakini lazima uangalie pia viashiria vinavyoweza kuleta vurugu. Kwa sababu mimi nina kanisa Anglikana hapa, halafu na msajili mwingine jirani yangu kwa kanisa kwa jina hilo hilo Anglikana. Sasa unachotaka ni nini kama sio unataka tugombane? Kwa hiyo tungeomba tu serikali iingilie kati jambo hili.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.